Ndugu zangu, nina wasalimu tena kwa jina la Mwokozi wetu Yesu. Tunamshukuru Mungu ambaye tuko tena tukiendelea kujifunza. Mfululizo wa somo letu tulianza nalo linaitwa Kwa nini kusema kwa lugha mpya ya Roho Mtakatifu. Tumeshaona vipengele kadhaa vilivyotangulia. Kama ni unaangalia hapa kwa mara ya kwanza, nashauri angalia clip zilizotangulia upate kuyaona hayo tuliyojifunza. Leo tunaenda kuangalia mambo ya kumalizia. Tunaenda kuona vizuizi vikuu vinavyowazuia wengi kumpokea Roho Mtakatifu na kuanza kunena kwa lugha mpya, lakini pia tutaangalia pia jinsi ya kujazwa. Tutaangalia kwamba jinsi ya kujazwa Roho na kunena kwa lugha mpya ya Roho Mtakatifu. Tutaanza na kuona vizuizi vikuu, mambo makuu machache ambayo tunaona ambayo yanatumika, ambayo adui anayatumia kwa njia mbalimbali ili kufanya watu wasijazwe Roho Mtakatifu na kuanza kunena kwa lugha mpya. Basi tuombe kisha tuendelee. Bwana Yesu, nakushukuru tena kwa muda huu. Tangu tumeanza somo hili, umeendelea kuwa pamoja nasi. Endelea kuwa pamoja nasi katika sehemu hizi za kumalizia. Maana wewe ni Alfa na wewe pia ni Omega. Kuwa Omega, kuwa Bwana, maliza pamoja nasi kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Vizuizi vikuu vinavyowazuia wengi kumpokea Roho Mtakatifu na kuanza kunena kwa lugha. Mwanzoni kabisa nilitangulia kusema ya kwamba moja ya mambo ambayo adui anaona yanayompa hasara na ambayo anapigana nayo kwa kila namna ni kuzuia waamini wasipokee uwezesho wa kunena kwa lugha mpya ya Roho Mtakatifu. Anapigana na jambo hilo kuwazuia waamini. Nafanya kila aina ya njia. Sasa tunaangalia moja ya vizuizi kwanza. Waebrania sura hii ya 4 mstari wa 2, neno la Mungu linasema hivi: maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao. Kweli tumehubiriwa habari za wokovu na kuokoka vile vile, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Halikuchanganyika na imani ambayo tumejifunza. Jazo Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha mpya yapaswa, jambo la kwanza ya kupasa kwamba uamini, uamini. Sasa moja ya kizuizi ni kwamba kutokuamini, kutokufungua moyo na kuamini. Hii ni kizuizi cha kwanza, na kuamini hili ambalo maandiko linasema, maandiko yanasema moyo uliofungwa hautaki kuamini. Unafungwa moyo hautaki kuamini. Moyo hauchanganyiki na imani baada ya kusikia haya. Moja ya kizuizi ni hicho, moyo unafungwa usiamini, alafu moyo upuuze, upuuze. Hicho ni moja ya kizuizi ambacho lakini tunajifunza ili kwamba isiwe tena kizuizi kwako, yaani utoke hapo, Roho Mtakatifu akutoe hapo, isiwe tena kizuizi, moyo wako ufunguke. Lakini tunaona ya kwamba ni moja ya kizuizi. Mbili, moja, mbili, kati ya hivyo vizuizi vikuu. Mbili, mafundisho potofu dhidi ya kweli hii ya Mungu. Mafundisho potofu dhidi ya kweli hii ya Mungu. Mafundisho ambayo yanakinza, yanapinga kweli hii ya Mungu. Nilikuwekea msingi mwanzoni kabisa, Mungu asingeweka jambo ambalo halina manufaa humu kwenye neno lake, akaliweka kwa ajili yetu. Asingeweka jambo ambalo halina manufaa. Sasa adui anajaribu kufanya kila namna ya kujaza mioyo ya waamini, mioyo ya Wakristo mafundisho potofu. Mbaya zaidi, wengine wanaaminishwa kwamba hakuna haja ya kunena kwa lugha, ya kumpokea Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha. Fundisho potofu la kuzimu la namna hiyo. Sasa mafundisho potofu yanayofanana na hayo, mwingine anafundishwa kwamba ukijazwa Roho Mtakatifu hakuna haja ya kunena kwa lugha. Hakuna kama hicho katika neno, katika maandiko halipo.
Sasa mafundisho potofu ni moja ya vizuizi, moja ya kizuizi, maana yanajaza mioyo ya waamini. Lakini unapata kusikia haya ili iwe ni moja ya kweli ambazo unazipokea, ya kwamba tunapojazwa Roho Mtakatifu tunapokea kunena kwa lugha ya Roho Mtakatifu. Wengine wanafika mbali zaidi, wanazuia hata kanisa, ushirika kunena kwa lugha, kunena kwa lugha ya Roho Mtakatifu. Wa Korinto waziwazi Mtume Paulo akasema wala msizuie kunena kwa lugha. Ni agizo, ni amri. Mtume Paulo akaandika kwa uongozi wa Roho Mtakatifu kwamba msizuie kunena kwa lugha. Kuanzia mtu binafsi, unaposikia Roho Mtakatifu anataka unene kwa lugha, usizuie, usimzuie Roho. Na katika ushirika, katika kundi, msizuie Roho Mtakatifu, msizuie kunena kwa lugha. Sasa moja ya vizuizi ni mafundisho potofu. Na kizuizi cha tatu kingine tumeshaliona katika utangulizi fulani kwamba ni kawaida ya adui Ibilisi tangu mwanzo kutaka kufuatilia yale Mungu ayatendayo ili ayaigize, ayavuruge kwa lengo la kuchanganya watu wa Mungu. Ndiyo kawaida ya Ibilisi tangu mwanzo. Ukisoma Wakorinto, Mtume Paulo anasema kwamba sio jambo la ajabu shetani kujigeuza kuwa malaika wa nuru. Tangu mwanzo yeye amekuwa akifanya hivyo, anainua Mungu anayaleta mambo ya kweli, adui anakuja anayakopi, alafu anayavuruga, alafu anatumia kuchanganya watu wa Mungu. Sasa hilo nalo adui amekuwa akitaka kulitumia kwa njia hiyo katikati ya watu wa Mungu, kisha watu wasione umuhimu huu, kwa sababu tu adui anaigilizia. Adui anafanya kukopi, wengine wanakopi kunena kwa lugha. Natanguliza kwamba kunena kwa lugha kwamba si lugha ya kukopi, inatolewa moja kwa moja na Roho Mtakatifu. Haifanani kati ya mwamini na mwamini, haitaweza kufanana hata kimaana, haifanani kati ya mwamini na mwamini, haitaweza kufanana. Sasa adui kwa kuyajua hayo na kwa sababu anajua ni moja ya jambo linalomletea hasara, haachi kutaka kuigizia ili kwamba kuvuruga waamini. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye bado hata kama akijaribu kufanya hivyo, sisi haituondolei. Mwamini isikuondolee kwamba kutaka sana kile ambacho maandiko yasema ni udhihirisho wa Roho Mtakatifu tunapojazwa, ambapo ni kunena kwa lugha. Kutaka sana haituondolei hiyo, maana siku zote original itabaki kuwa original na fake itabaki kuwa fake. Hivyo ni vizuizi tulivyoviona vitatu. Twende kumalizia kipengele muhimu, jinsi ya kujazwa Roho na kuanza kunena kwa lugha mpya ya Roho Mtakatifu. Jinsi ya kujazwa Roho Mtakatifu na kuanza kunena kwa lugha mpya ya Roho Mtakatifu sio jambo gumu, na wala Mungu hakusudii kabisa kwamba liwe ni jambo gumu kwa watu wake, ila watu wamefanya wao wenyewe wamelifanya kuwa gumu kwa sababu ya yale yaliyoanza kujazwa, yale yaliyoanza kujaa kwenye mioyo yao, mioyo ya watu. Lakini tunataka kujaa haya ambayo ya kweli ambayo Mungu anayafundisha katika neno lake, ili tupate kile ambacho ni original ya Mungu, kunena kwa lugha mpya ya Roho Mtakatifu kama udhihirisho namba moja wa kujaa Roho Mtakatifu kwa mwamini. Yohana 7:38, Yesu akasema hivi, aniaminie mimi kama vile maandiko yalivyonena, aniaminie mimi. Kitu cha kwanza lazima aamini, mwamini lazima aokoke, mtu lazima aokoke. Kristo lazima uokoke. Kuwa katika kanisa haimaanishi kwamba umeokoka. Kuokoka ni kumkiri Yesu, kumkaribisha Yesu moyoni mwako, kutubu dhambi na kuziacha. Yaani kuacha dhambi, kutubu dhambi na kuacha yale ambayo unajua kabisa ulikuwa unayafanya, ni kutubu, kuyatubia kwa toba mbele za Mungu na kuyaacha, alafu kumkaribisha Yesu na kumfuata Yesu. Huyo mwamini lazima, huyo mtu hatua ya kwanza lazima aamini. Ndio maana hapa ameanza kusema aniaminie.
Maana yake huyo, hatua ya kwanza lazima aamini, kisha maji ndiyo lazima yatoke ndani yake, maji kama chemchemi. Kwa hiyo jinsi ya kujazwa, hatua ya kwanza lazima mtu awe ameamini, lazima mtu awe ameokoka, ameamini. Hatua ya kwanza. Hatua ya pili, mtu ameokoka. Hatua ya pili, moyo wa huyo mtu mwamini, huyo moyo wake lazima ukubali, uamini ya kwamba kile ambacho Yesu anachokisema kuhusu ujazo wa Roho Mtakatifu na kupokea lugha mpya, moyo wako utake hilo, uwe na kiu ya hilo, uwe na kiu na hilo. Unaweza ukawa na kiu na mengine kutoka kwa Kristo, lakini uwe na kiu na hilo ambalo Yesu amelisema kwamba ishara hizo zitafuatana na waaminio. Unaweza pokea ishara mbalimbali, kutoa pepo, kuponya wagonjwa, kila vitu vya kufisha vitakudhuru. Lakini iko ishara nasema ya namba 5 kwamba watasema kwa lugha mpya. Moyo wako uwe na kiu nalo, uwe na kiu na jambo hilo. Hiyo ni hatua ya pili. Hatua ya pili na ya tatu, uwe na kiu, uwe na shauku, uwe na kiu, uwe na shauku. Na jambo la nne, ushaona, la kwanza aaminie, lazima mtu awe ameamini. La pili, moyo wako lazima ukubali, utake kile ambacho Yesu anasema ndio ishara ya kwanza ya kunena kwa lugha, ya kujazwa Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha. Tatu ni uwe mwenye shauku, uwe mwenye kiu. Hebu tusome Ufunuo sura ya 22. Ufunuo sura ya 22. Sura ya 22 mstari ule wa 17. Angalia hili neno la Mungu linasema hivi: na Roho na bibi harusi wasema. Roho, yani Roho Mtakatifu, bibi harusi ni kanisa. Roho na bibi harusi wasema njoo. Yani Roho na bibi harusi na kanisa wanatamka kauli moja, njoo. Wanasema kauli moja, njoo. Naye asikiaye na aseme njoo. Asikiaye, mwamini anayesikia pia aseme njoo. Naye mwenye kiu na aje, naye mwenye kiu na aje, na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure. Ndugu yangu msikilizaji na mtazamaji, jinsi ya kujaza Roho Mtakatifu na kuanza kunena kwa lugha mpya ni jambo jepesi. Ni haya ukiyazingatia, ukiyafanya haya, yakiingia ndani ya moyo wako. Hapa nasema Roho na bibi harusi husema njoo. Unapatana, yani kunakuwa na unganiko kati ya Roho Mtakatifu na bibi harusi, wanatamka kauli moja, na yule anayesikia anaisema hiyo hiyo kauli pia. Alafu yule mwenye kiu anaitwa njoo, mwenye kiu, mwenye shauku anakaribishwa na Yesu kwamba amkaribie, abatizwe katika Roho, ajazwe Roho Mtakatifu, aanze kunena kwa lugha mpya. Na jambo la nne ni lile ambalo tumeliona ambalo linatajwa katika Matendo 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4, ya kwamba wale wanafunzi waliokuwepo pale wakajaa wote, wakajaa Roho Mtakatifu, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha mpya kama Roho alivyowajalia kutamka. Ndugu yangu, zingatia haya mambo yafuatayo. Ni vyepesi, ni rahisi. Kwa imani ndani ya moyo wako, kimtaka Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha mpya, usijizuie. Usijizuie kwa Roho. Kwa Roho Mtakatifu usijizuie. Usijizuie kabisa. Wengi wamekuwa wakijizuia wao wenyewe. Wengi wamekuwa wakijizuia. Usiwe na kiburi mbele za Roho Mtakatifu. Mwingine amekuwa akijijali mno. Roho Mtakatifu anasikia ili ajazwe Roho Mtakatifu, anaona vema kama kutaka kupiga magoti kuomba, anaona anajisikia vibaya kupiga magoti. Hicho ni kiburi. Usiwe na kiburi mbele za Roho Mtakatifu. Ukiwa na kiburi mbele za Roho Mtakatifu utampa kazi. Utampa kazi Roho Mtakatifu kutimiza kile ambacho anataka afanye. Anataka upokee lugha ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo usijizuie. Usijizuie kabisa. Kujisikia kupiga kelele, kuomba, paza sauti, kulia kwa sauti, si kumlilia mwanadamu, kumlilia Mungu. Fanya hayo bila kujizuia. Na Roho Mtakatifu Anashuka kukujaza na utapokea lugha mpya ya Roho Mtakatifu. Taanza kusema na Mungu. Na baada ya kufanya hayo, ya msingi ambayo unatakiwa kuendelea nayo, dumisha tabia ya maombi, dumisha tabia ya kuomba, kuwa na muda na Mungu, usiache. Hivyo ni vitu vinavyomwekea mazingira Roho Mtakatifu. Dumisha tabia ya kuomba, ya kuwa na muda na Mungu. Hata kama una shughuli, kazi nyingi, lakini hakikisha, dumisha tabia hiyo. Dumisha maisha ya utakatifu, maisha ya ibada, maisha ya utakatifu, dumisha. Dumisha maisha ya utakatifu. Epukana na kila aina ya dhambi ambazo unaona kabisa ni dhambi, ni machukizo kwa Mungu. Epukana nazo. Hayo yote yatakusaidia kuendelea kumtengenezea mazingira mazuri Roho Mtakatifu kuendelea kutenda kazi kwa lugha yake ndani yako siku zote kwa uendelevu. Pili, tatu na kumalizia ni kwamba Roho Mtakatifu ni roho wa mavuno. Siku ile ya Pentekoste ni siku ambayo ni ya 50. Wayahudi walisherehekea kwa mavuno. Ni roho ya mavuno, ni roho wa mavuno. Dumisha kumzalia Mungu matunda. Kitaka kuendelea kudumu katika uhusiano mzuri na Roho Mtakatifu, dumisha kumzalia Mungu matunda, kumletea mavuno. Mavuno, matunda, kumzalia Mungu matunda ni kufanya kile ambacho Mungu anataka ufanye kwa ajili yake kwa wakati fulani. Aidha inaweza ikawa kwa kudumu au kwa muda, lakini ni jambo la kumzalia Mungu matunda. Dumisha hayo. Kiyafanya hayo ni tangu haya tuliyoyaona tangu mwanzoni, ni namna nyepesi rahisi ya kumpokea Roho Mtakatifu na kuanza kunena kwa lugha mpya. Mungu wa mbinguni akubariki. Umekuwa pamoja nasi ukifuatilia mafundisho haya tangu tulipoanza katika klipu ya mwanzo na hata hii ya mwisho tunayomalizia. Hata unayesikiliza kwa njia ya redio, popote pale ulipo, Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tunaenda kuomba kwa yule ambaye anataka kuokoka, amkaribishe Yesu moyoni mwake, na kisha tutaenda kuomba kwa kumalizia wale ambao wanataka kumpokea Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha mpya ya Roho Mtakatifu. Wewe ambaye unataka kuokoka, popote ulipo, fuatisha maneno yafuatayo. Sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa nimesikia habari zako njema. Ninaomba Bwana unisamehe dhambi zangu, unioshe kwa damu yako, unitakase kwa damu yako, unifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uniandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninamkataa shetani na mambo yake yote kwa jina la Yesu, amen. Kwa sala hiyo fupi, Yesu ameingia moyoni mwako. Chukua namba ya simu ambayo unaweza ukaiona wewe ambaye unaangalia, lakini pia wewe ambaye unasikiliza kwa radio ni 0782 23 48 51, 0782 23 48 51. Kipiga simu tutakuelekeza wapi ambapo unaweza ukalelewa na kuendelea vizuri na wokovu. Tunaenda kuomba kumalizia wale ambaye wanataka kumpokea Roho Mtakatifu. Popote ambapo ulipo, Roho Mtakatifu ni Mungu, yupo kila mahala, kila mwenye kiu yupo kwa ajili yake. Yesu yupo tayari kukujaza Roho wake. Kwa imani kabisa, popote ulipo, naenda kukuombea. Fungua moyo wako, Bwana Yesu yupo kwa ajili ya kukubatiza kwa kujaza Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninawainua wasikilizaji wote na watazamaji wote ambao wamekupa muda wao kusikiliza maneno yako, na tazama wana kiu ya Roho wako. Bwana Yesu, wabatize, wajaze kwa Roho wako Mtakatifu popote walipo, wapokee lugha ya Roho Mtakatifu. Kile kiambaza ambacho kimesimama kuwazuia, kwa jina la Yesu kianguke, kianguke mahala kokote kilipo. Bwana, kutana nao kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa vipawa na nguvu za Roho Mtakatifu, wapokee lugha mpya ambayo Bwana utawapa kuitumia katika mazungumzo kati yao na wewe. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen.
Mungu akubariki wakati wowote ule, uendelea kufuatilia mafundisho yatakayoendelea kuachiliwa katika chaneli hii ili uendelee kujifunza na kujengwa. Unaweza ukawashirikisha wengine, ukawatumia masomo haya ili mwili wote wa Kristo ujengwe, hatimaye wote tumfanane Yesu Kristo. Mungu akubariki, akutunze mahala popote ulipo. Amen.